Kulingana na mimi, kusema ukweli, sikuua Josephine, lakini ni ukweli nilificha.
So 2 years ago, tangu Josephine Karimi auawe pale, mwili yake kupatikana pale kwa church compound. Na ikasemekana kwamba ati caretaker ndo alikuwa amemuua. In that time, nataka nikupeleke polepole guys, so stay tuned, finya subscription hapo, twende polepole kwa sababu for now the caretaker has already confessed and revealed the truth. Na anasema aje? Anasema, "I'm not the one who killed Josephine Karimi." And sasa saizi watu wanajiuliza, who is the real murder? Who is the real killer of Josephine Karimi? At 24 years old. Nani alimuua na nani is the reason? Hmm? Nani ndo amesababisha yeye kufanya nini? Kukufa. Kwa sababu kuna watu kadhaa pale amewataja. Ametaja kuna priest, ametaja kuna chair lady mwenye anajiita Monica, ametaja kuna nani, ametaja pia kuna DCI mwenye alikuwa behind the case. So tunataka tuangalie deeply, na before ni kucheza hizo video, wacha ni kutake back to 2023 wakati hiyo incident ili happen pale Embu, kwa kanisa ya Catholic, ambaye huyu msichana anajiita Josephine Karimi Kivuti. Josephine Karimi Kivuti at 24 years old alikuwa ndo ameanza kazi yake ya nini, ya secretary pale kwa kanisa ya Catholic Church. Na wakati alikuwa anafanya hiyo kazi ya kanisa, ndo hapo ndo ambapo alidisappear. Na kuna huyu kijana mmoja mwenye alikuja akashikwa baadaye, ambaye ilisemekana ndo alikuwa the caretaker of the church. Alikuwa anajiita nani? Alikuwa anajiita Boniface Yakulula. Hii ni murder tape yenye amepigwa interview pale hivyo kwa TV moja ina NTV, na ikakuja ikaibua maswali mengi kwa sababu watu wakati hiyo incident ilitendeka 2023, mambo mengi ilisemekana na watu wakaachwa na maswali mengi. First, ilisemekana hiyo wakati kwamba huyu Josephine Karimi alibakwa na akanyongwa. Hiyo ni baada ya Boniface Yakulula ambaye alifungwa in prison 15 good years kuconfess pale kwa koti kwamba ni yeye alimbaka na akamnyonga. Hii ni baada ya kuhofia ati Josephine angeenda kufanya nini, kumreport. Now 2 years later, huyu Yakulula amecome akaspeak out baada ya kufeel guilty na baada ya kusalitiwa. Kwa sababu huyu Yakulula anaelezea vizuri yeye hakuua Josephine. Kwa sababu yeye anasema vizuri yeye alikuwa pale nyumbani ametulia. Ukisikiza hiyo tape, na nitakuwekea uisikize vizuri akielezea, nataka kuipitia tu juu juu. Yeye anaelezea vizuri akisema kwamba ilikuwa yeye amerelax tu, mambo ikatendeka, mambo ikafanyika, na baadaye ndo akakuja kuambiwa na nani, nataka nikurushe pale mbele, na baadaye akakuja kuambiwa na ule priest kwamba mambo yenye imefanyika imefanyika, na mimi nitakupenda na kulipa, na kesho yake akapewa 400 nini, 400,000. Kwa hiyo 400,000 anasema yeye alitumia 10 peke yake, na balance wakati alishikwa DCI walienda kwa nyumba wakachukua. Yani kuna mambo mengi amespeak pale hivyo, nataka nitakuchezea yako ka video ukaelewe, we ukasikize vizuri. So anasema wakati DCI alichukua hiyo 400,000 akamwambia hii kesi inafaa ukubali haraka haraka, ukishaikubali haraka haraka hii kesi ifanye nini, iishe. Hii kesi ikishaisha ufungwe, utafungwa miaka 2 alafu uachiliwe. Unaona? So yeye akakubali kesi, na hapo ndo alienda kusema nini? Alienda kusema kwamba yeye ndo aliua Josephine. Lakini wakati postmortem ilifanywa na familia, mambo ilikuja ikatokea tofauti. Na mambo wakati ilitokea tofauti, ilitokea kwamba ati huyu Josephine si kunyongwa, alinyongwa. Hakukukuwa na mahali fingerprints ilionyesha mkono ya nani, ya huyu nani, huyu Boniface Yakulula. So postmortem ilionyesha kuna kitu alipewa akakunywa kwa kifua yake ikamharibu ndo akakufa. Na huyu Boniface Yakulula kwa interview yake umesikia akisema yeye kuna wakati alipata huyu nani, alipata huyu priest Akifanya nini? Akijaribu kumubaka, akijaribu kushika huyu nani huyu, akijaribu kushika huyu Joseph Karimi kwa nguvu. Na wakati aliwapata wakamwachilia. So yeye anashuku, yeye ana suspect that is the reason nani huyu nani Josephine Karimi aliuawa na nani, na father wa Catholic Church pale Embu. Unaona? So na kuna wakati huyu nani anasema hiyo asubuhi kuna huyu chair lady, chair anaitwa Monica. Huyu Monica ndo alimpigianga simu na akamuuliza anatafuta nani na hapa ampati, ndo akaenda kwa nyumba akapata simu imewekwa hapo, akamwambia yeye, mimi nimepata simu yake hapa, lakini mwenyewe haonekani. Na baadaye baadaye ndo kidogo hivi watu wakakuja na gari na wakaenda direct mpaka kwa hiyo shimo, lakini yeye hakuwa anajua wakati hiyo nini imetendeka pale, unaona. So wakati walienda kwa hiyo shimo, wakaenda wakafanya fanya shughuli zao hapo, na kwa sababu yeye alizoea hawa ni watu wenye wanakujanga na father, hakususpect anything, alidhani tu hao ni watu wa kawaida. Na baadaye ndo father akakuja, sijui mama ya msichana, baba ya msichana akakuja hivyo nini nini, yani kukakuwa kitu kama suspicion, na baadaye wakae kuenda. Wakati walienda ndo father alimpigia simu na akamwambia nini, akamwambia venye umesema ujui alienda wapi, alitoka akaenda hivyo, ndo endelee kusema, na hivyo ndo ikaendelea ikaendelea mpaka father akakuja akamwambia ukweli venye kumehappen. Unaona venye kumehappen, akamwambia ukweli, ukweli mtupu venye mambo yote ilitokea. So guys, tunataka tuangalie hapa deep na tuone huyu kijana alisalitiwa, ako ndani, but who is the real killer? Hebu watch statement zake.
DCI waliniambia hii kesi ni kesi. Hii kesi niende nikubali, nitafungwa miaka 2, miaka 2 naisha. Wataki hii kesi ikuwe mrefu. Niende nikubali mapema, nifungwe miaka 2, nitoke niendelee na maisha yangu. Sasa unaona mimi nafuata venye nimeambiwa juu pia mimi niko na uoga.
Boniface now says the confession was coached, that he was pressured by investigators, specifically the investigating officer, Police Constable Nasir Omar, and offered false promises by the Catholic Church down in Embu and told what to say. And most damning of all, he claims he was paid to stay silent. And a police officer then stole the first installment of that money.
Mi najulikana kama majina yangu kamili ni Boniface Yakulula. Niko na majina mbili hayo tu, lakini nickname unaweza niita Avata. Avata. Hiyo ndio inajulikana huko Vihiga sana. Huku Embu kukuja, nilikuja kazi, lakini sikuanzia hapa Embu, nilianzia Kirinyaga. Ndio nikitoka Kirinyaga nikiingia Embu, ni through tu nilikuja hii kazi ya maziwa.
So wakati Josephine alitoka, wewe alikwambia ameenda wapi?
Josephine aliniambia ameenda nyumbani. Yeah. Aliniambia ameenda nyumbani. Na hiyo siku alitoka pia kuna mtu alikuwa amekujia material. Na nikamwambia Josephine hayuko leo ni holiday, akaniuliza leo ni holiday ya nini? Nikamwambia leo ni holiday ya Waislamu. Na aliniambia ametoka ameenda nyumbani. Akaniambia kuna material ilikuwa inahitajika na kuna mtu amekufa uniform ya kushona, sijui ni nguo ya mtu ya kuzika mtu. Zilikuwa zinauzwa huko yani. Kaambia juu hayuko na hakuniachia kama material hivi ama ya kukupea. So mpaka lakini sikumwambia mpaka tukiwa na huyo mtu hapo, alikuwa mwanamke. Tulimpigia simu. Akasema yako mbali hawezi na hapo hapo huyo mteja mwenyewe akapigia chair. Chair sikujua kama alikuwa na information kwamba huyo ataenda nyumbani. Kwa sababu aliuliza Josephine hayuko huko, nikamwambia Josephine alienda nyumbani. Akaniambia ni sawa. Kwa hivyo akija huyo mama aliniachia risiti. Akija hii risiti utampea kesho apeleke wapi? Material wapi? Embu wapi? Bookshop. So Josephine ndiye alikuwa apeane material iende anini apeleke material Embu bookshop asubuhi kwa sababu ya hiyo mazishi. Yeah.
Na so hiyo jioni hakurudi.
Hiyo jioni sinakwambia mimi naye wakati ilifika watchman aliingia, mimi naye niliondoka kwa sababu singeondoka before niache bure. So watchman alipoingia na mimi nikaondoka kaenda Runyenjes. So nirudi kitu saa 1:30. So sikuangalia yuko ama juu na obvious najua akikuja kwa sababu taa ilikuwa inawaka, so mimi nijua yuko ndani. So mimi nilienda kazi yangu nikamaliza na nikaondoka.
Nikaenda mahali nalala. Yeah. Asubuhi mimi nilikuwa nakuja pale 5. Unaona 5 huwezi enda kuamsha mtu ama nini. So mimi nimekuja 5 kuenda kazi yangu. So ikifika 6 watchman naye anaondoka. So akiondoka gate anachanga ameifunga na mimi nabaki na funguo yangu, lakini Josephine pia alikuwa na funguo yake ya gate. Sio ati niliambiwa hayuko. Nilipigiwa simu nikiwa kazi yangu huko na chair Monica.
Monica.
Akaniambia napigia Josephine simu hachukui, hashiki simu. Hebu teremka huko chini uniangalilie yuko. So mimi nikaacha kazi nikateremka. Wakati nilifika nimwambia huku hakuna mtu, lakini milango iko wazi. Na simu iko hapa. Nikarudi kazi. Si nikakaa nikakaa, ndio nikaona nani? Sijui ilikuwa ni saa 2 ama ni saa 4. Ndio niliona mtu kwa geti. Acha niseme niliona mtu nikafikiria ni mtu pia amekuja nini? Material. So si mimi nikiwa huko nikiona mtu lazima niteremke. Ndio nijue anataka aje, kwa zinajua hakuna mtu. Ndio niliteremka. Ndio nikamuuliza yeye habari, akaniambia mzuri. Nikamwambia mimi naitwa Boniface, akaniambia naitwa jina yake nilisahau. Mimi ni mama ya fulani. Nimeambiwa fulani aoneka hayuko.
Hiyo ni saa ngapi?
Sasa ni saa 4, kitu saa 4. Ndio mama alikuja ama ni saa 4 hapo saa 4. Akaniuliza, akamwambia hata mimi jana wakati alitoka sijui kama alirudi. Ya. Na pia asubuhi nimepigiwa niangalie nikapata ndio mimi nikamwambia Josephine huko hayuko, lakini mlango iko wazi. Ya. Lakini before mama akuje, sasa hao wenye nimekuambia walikuja, walikuwa wamekuja. Umeona? Na wakawa wameenda pale, hao ndio nilienda kuangalia wanafanya nini, ndio wakanielezea yenye imewaleta na nini wamekuja kuangalia. Na wakatoka wakaenda na gari walikuja nayo ni gari ya nani? Ya father. Si nikwambia ni watu wanakujanga naye. So ni watu nilikuwa nimewazoea kwa sometimes wanakuja kutembea na yeye, ama wanakuja tu.
Walikuja wakiendesha hiyo gari?
Yeah, gari hiyo ilikuwa nje ya gate. So ndio niliambia mama ama huenda wametoka na wale watu wametoka hapa juu kuna material walikuwa wanapeleka wapi? Embu. Sasa tulikuwa huko na mama, tukaendelea kungoja nini. Mimi nikarudi, hata mama akabaki amekaa huku chini. Nikarudi nikaendelea na kazi yangu. Ndio kidogo sijui ni baba alikuja. The same same time pia nani akakuja? Father akakuja. Na pia chair lady akakuja. Sasa huyo mwenye anakuanga side ya huko, sio Wambui. Sasa unaona wakati walikuja, wakati mama alikuja, si wale walikuwa wameondoka? Si ndivyo nilikuwa nimemwambia labda ameondoka na ile gari imekuwa hapa lakini haikuingia ndani. Labda wameondoka nayo. Si ndio father alikuja. Sasa father akikuja, si hao wako huku, si lazima akuje mahali mimi niko. Hiyo ndio wakati tuliongea naye na akaniambia si kuna watu wamekuwa hapa, nikamwambia ndio. Akaniambia sasa hii venye Josephine ampotea, ujue venye wewe utaongea venye umesema hukumuona jana ndivyo utaendelea kusema. Na mimi ndivyo nilikuwa nawaambia. Na ndivyo mama alikuja nikamwambia, ndivyo baba alikuja nikamwambia, ndivyo Adrino wakati walikuja ndivyo niliwaambia. Mimi sikumuona. Sasa si ni hiyo siku. Sasa si wameenda. Si unaona mimi nimeambiwa niseme sijamuona. Na ni kweli mimi jana siku confirm kama alirudi ama kurudi. So mimi nilisema hivyo. Si wameenda sasa. Si mama na hao watu wengine wameenda. Si alirudi bado.
Nani hiyo?
Father alirudi tu. Yeah.
After kila mtu ameenda.
Ya, kila mtu ameenda. Na akaniambia kenye kinaendelea hapa ni unyamazie. Mimi nikamuuliza nini? Akaniambia si uliona watu hapa? Yeah. Na venye iko unaona pale clear ikuwe safi. Ndivyo mimi nilifyeka juu ilikuwa kichaka kichaka. Ndio nilifyeka na hizo mashimo nikatengeneza, although nilikuanga Kuna wakati mbuzi ilikuwa karibu ianguke ndani, hata mimi nilikuja nikagundua hapo kumbe kuna shimo zinakaa hapo, mtu anaweza anguka, lakini sikuwa najua ni shimo zimeenda mbali. Lakini zilikuwanga hivyo. Ndio mimi nilikuja nikaambiwa kuna shimo ya pande ile, itengeneza vizuri, funika, weka mbao hivi hivi, na hapo ufyeke hii yenye imesimentiwa hii ndio ikuwa inaoneka, although zile zingine hazingeonekana. Umeona? Ndivyo mimi nilifanya. Na akaniambia hii story inyamazie hapa hapa.
Hakukuambia Josephine amekufa ama nini?
Hakuniambia amekufa ama nini. Sasa mimi mwenyewe ndio nilikuja nikajiuliza hii shimo naambiwa ni fyeke, nifunike, niweke hivi ina nini? Umeona eh? So hapo ndo nilikuja nikasense kuna kitu hapa. Unaona? Sasa after ameenda ndio kesho yake bado alinipigia simu.
Hiyo ni siku gani?
Sasa si after hiyo siku wamekuja, afu wameenda. Sasa kesho yake akanipigia simu. Akaniambia hiyo shimo iko hapo iko na hivi na hivi na hivi. Hapo ndipo Josephine yako na usijaribu kuongea chochote. Si unataka kukaa hapo kazi? Nikamwambia mimi nataka kazi. Nikamwambia mimi nitakaa kazi na pesa yako tutaongeza na hii kwesi na nitakuja na pesa na nitakupea pesa. Kesho yake alikuja na pesa 400,000 akanipea, akaniambia ni secret, na mimi nikamwambia ni sawa, mimi sitaongea kwa sababu sijui venye kulienda. Unaona? Si hiyo ni pesa nimepewa. Pesa mimi nilienda nikaweka kwa nyumba. So wakati wao walikuwa wanakuja kufanya investigation, mimi nilikuwa nawaambia mimi sijui, sijaona. Na
Hata uko na pesa.
sasa si unaona sina wasiwasi, lakini najua yuko wapi? Yuko pale juu. Sasa nilikuja nikajua ni mtu yuko pale. Lakini sasa mimi mwenyewe ndani yangu sikujua sababu ya kifo chake ama ni nini. Lakini nilikuja nikajua, nikajiuliza ama ni venye nishai wakuta kule kwa ofisi akiwa amekataa mambo yake ama ni nini.
Ni kitu unasema
Sasa hii kusema ni mimi, tutakuja hapo. Wakati nilishikwa sasa,
hiyo ni Monday.
hiyo ni Monday, nikiwa cell, niliwekwa cell yangu peke yangu, hata nikiwa na pingu.
Peke yako.
Umeona eh? Hiyo wakati ndio nilikuja kuelezewa hii kila kitu. Sikukuwa nimeandikisha statement ama nini. Mara ya kwanza nikishikwa huko mali nilikuwa, si nilikuwa sasa nimeshawapea information venye kulienda na mali mwili iko, si nilikuwa nishaelezea DCI na wamejua kila kitu.
Uliwaambia venye kumefanyika?
Yeah.
Uliwaambia umepewa 400,000?
Kila kitu niliwaelezea kila kitu.
Mpaka hii 400,000.
Hii 400,000 nilikuwa nimetumia 10K. Hii 309,000 DCI walichukua. Na walichukua wapi? Kwa nyumba kwangu juu sikukwenda nao, lakini niliwaelezea iko mahali fulani. So na wao ndio walikuwa nafungua ya nyumba wapi huko nilikuwa nakaa. So walienda mpaka huko wakachukua. Yeah. Wao ndio walichukua pesa. Na after nimewapea information yote. So hapa DCI walikuja kuficha ukweli na kufeli kwa sababu gani? Walijua kuna mpango ya pesa. So hawa DCI walishirikiana na wadosi wangu kunifinyilia mimi kesi nikuba. Ya hapo ndio mateso yangu ilianzia. Ndio nikubali kesi sawa. Yeah. Lakini hata mimi mwenyewe labda ningekuwa pia mimi niliuawa. Sababu pale nilidungwa mashindano na nikapewa dawa nimeze. Hapo sasa ndio nilichanganyikiwa kabisa, nikakaa kama wazimu. So kenye nilikuwa naambiwa ndio mimi nitasema. So hivyo ndio nilikuwa nasema pale nikiwa sela. Hii deal yote unaona nimepelekwa hospitali, imeandikwa wazimu nini. DCI ndio walikuwa wameniambia kila kitu yenye nitafika pale. Hii kesi DCI waliniambia hii kesi ni kesi. Hii kesi niende nikubali nitafungwa miaka 2, miaka 2 naisha. Hawataki hii kesi ikuwe mrefu. Niende nikubali mapema, nifungwe miaka 2, nitoke niendelee na maisha yangu. Sasa unaona mimi Nafuata venye nimeambiwa juu pia mimi niko na uoga. Hapo ndio nilijua hawa DCI walikuwa pamoja na father. Hawakutaka maneno yao yake ijulikane. Na hata huenda waliongeza pesa ingine. Sasa hiyo unaona nilikuja kusema oh, mambo ya rape sijui tulilala naye. Hapana. Mimi sikulala na Josephine. Hii ni venye nilielezewa, andika hivyo. Na ndivyo tuliandika kwa statement. Nilikuja kutolewa kwa seli, ilikuwa ni saa 1 ama ni saa ngapi. Ndio nilikuwa napelekwa nienda kuandika hiyo statement sasa.